Ebana, moja kati ya habari kubwa hivi sasa duniani ambayo inamkosesha usingizi kabisa bilionea Elon Musk ni taarifa ya rais kijana zaidi Afrika, Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, ambaye amezindua gari iliyopewa jina Itaoua. Ni gari inayotumia teknolojia ya umeme kwa 100% na ina uwezo wa kukimbia kilomita 330 baada ya kuchajiwa kwa nusu saa tu. Sasa hatua hii ya ushindi kwa Burkina Faso, tuseme Afrika kwa ujumla, inakuwa ni mwiba kwa kampuni kubwa inayoongoza duniani kwa uzalishaji wa magari ya umeme, Tesla. Kampuni ya mwamba Elon Musk ambaye soko lake pia linategemea Afrika. Kwanza anaenda kukosa wateja wanaotoka Burkina Faso kwa sababu kipaumbele kitakuwa magari ya kwao, lakini pia mataifa ya Afrika mengi kuiunga mkono Burkina Faso.
Burkina Faso's first locally assembled electric vehicle. Powered by the sun, this car can travel 330 kilometers with just half an hour of charge. This isn't just a car, it's a testament to what Africa can achieve without the crutches of foreign aid. Captain Ibrahim Traore, a leader forged in the fires of military service, has a vision. Disillusioned by past corruption, he has steered Burkina Faso towards a path of self-sufficiency. His leadership has not only bolstered national pride, but has fostered alliances with Mali and Guinea, aiming for a united, stronger Africa. For too long, Africa has been seen through the lens of dependency on foreign aid. But here in Burkina Faso, we see a different narrative unfold. The Itaoua EV project proves that African ingenuity can challenge the dependency on aid, which critics argue can distort economies and benefit donors more than the recipients. With initiatives like the African Continental Free Trade Area, Africa is poised to leverage its own vast potential. Imagine the economic power when African nations trade more amongst themselves than with the rest of the world. Burkina Faso's steps under Traore's leadership are a blueprint for this new economic era. The wealth of Africa has often been exploited, with raw materials leaving our shores to enrich others. But now, with the construction of Burkina Faso's first gold refinery, we're keeping the wealth where it belongs, in Africa. This is not just economic policy, it is a stand against historical exploitation. With 42% of the world's youth by 2030, Africa holds the key to its own renaissance. Under leaders like Ibrahim Traore, who see beyond aid to empowerment, Africa can emerge as the richest continent, rich in resources, innovation, and human capital. The unveiling of the Itaoua EV is more than an industrial milestone. It's a call to all Africans. Let us look to our own capabilities, our own resources, and our own leadership. Burkina Faso, under Captain Ibrahim Traore, has led the way. May this spark ignite a flame across our continent, leading us to a future where Africa is not just participating in global progress, but leading it.
Teknolojia hii ilishikiliwa na makampuni makubwa katika mataifa makubwa duniani kama Tesla Marekani, Volkswagen German, BYD China. Hakuna aliyefikiria Afrika kuwa itaingia katika ushindani wa uzalishaji wa magari ya umeme. Mataifa makubwa yaliyoendelea bado yana ile dhana kwamba Afrika ni bara duni, bara ambalo haliwezi kupiga hatua katika maendeleo au ukuaji wa kiteknolojia. Sasa Ibrahim Traore anaendelea kudhihirisha kwa vitendo kwamba Afrika tunaweza, na tukithubutu tunaweza. Tunao watu makini, lakini tunazo rasilimali ambazo ni pamoja na madini yanayotumika kutengeneza vitu vingi tu vya kiteknolojia. Kwa hapa Tanzania tunaye Masudi Kipanya ambaye ana kampuni yake inaitwa KP Motors, pia wanajihusisha na kutengeneza magari ya umeme. Japo tofauti upande wao ni kwamba vifaa vingi wanaagiza kutoka nchini China. Tofauti yetu sisi na Burkina Faso ni kwamba mwamba Traore yeye project Nyingi za kibunifu anazibeba kama taifa, na hata hili la gari ni mradi wa kiserikali, lakini hapa kwetu Masudi Kipanya ni yeye mwenyewe anahangaika na mbanga zake. Je, tutafika kwa staili hii ama tuzifuate nyayo za mwamba Traore?
A better Burkina Faso for our children. We've been led to believe that we are poor, that we have nothing. But do you realize that it's false? This is colonization. We need to decolonize our mindsets. We need to have a different discourse. And raising awareness, we are here for that too. It's not just about waging war, about staying in the same mentality, because you'll be convinced to colonize again if we stay in that. We must decolonize ourselves. This is the war we are fighting.